Sasa Mheshimiwa Rais anakuja kufungua bamba. Haya, wapi makofi na vigelegele? Pongezi Mheshimiwa Rais. Hivi sasa ukiwa umesimama papo hapo utamtazama Mheshimiwa Rais akipanda juu ya tingatinga maalum na kuvunja ardhi, ishara kwamba yeye ni mjenzi nambari 1 na atakuwa amezindua ujenzi huu. Tazama anavyopanda vizuri, tumpigie makofi jamani. Haya, ndiye huyo anachota bottom, alafu sasa anapeleka up. Yaani anachota mchanga bottom, anapeleka up. Basi rais amemaliza kuvunja ardhi, tumpigie tena makofi.
Wefwe mundu nalola. Raisi wefwe mundu nalola. Raisi wefwe mundu nalola. Raisi wefwe mundu nalola. Raisi wefwe mundu nalola. Omwene dala sangala hubakeni basangale.
Kwanza, hamjambo. Good morning. How are you? Very good. Sasa sisi tumefika hapa, asanteni sana kwa kutukaribisha katika shule yenu ya St. Anne Bunyala Girls na St. Anne Primary School. Is that right? Busagwa Primary School. Mimi nilikuwa hapa mapema, na wakati nilikuja hapa wakati huo mwingine, na viongozi wa hapa wakaniuliza ya kwamba wakati tunajenga ile mradi tuko nayo hapa ya mpunga, pia tujenge shule yenu. Na wakati huo nilikubali na nikasema tutasaidia kupanua na kujenga shule hii, ndio watoto zaidi wa sehemu hii wapate mahali pa kusoma, kwa sababu sisi tunaamini watoto wetu ni baraka kwetu kutoka kwa Mungu, na ni jukumu letu kuhakikisha ya kwamba kila mtoto wa Kenya anapata nafasi mzuri ya kusoma. Tunaelewana? Tumejenga, tumeajiri walimu zaidi, tumeweka pesa nyingi zaidi katika kununua vitabu, tumepanga mambo mengine mengi zaidi kuhakikisha kwamba kuna masomo katika mashule yetu, lakini vile vile lazima tuhakikisha kwamba kuna vifaa vya kutosha, mashule, madarasa, mahabara na vifaa zingine ambazo tusaidia watoto wetu katika masomo yao. Na kwa sababu hiyo, kwa shule ya primary school ya Busagwa na shule ya St. Anne hapa Bunyala, kwa mradi huu wa leo tutajenga madarasa 10 mapya, na pia tutajenga laboratory ingine hapa. Tunaelewana? Na hiyo kazi nimekuja kuanzisha hapa, nimekubaliana na contractor, miezi 2 hiyo madarasa yote iwe imekamilika.
Lakini nyinyi mtanihakikishia kwamba madarasa yakikamilika mtafanya bidii. Mtafanya bidii? Mtakuwa na nidhamu? Mtafanya homework? Tutaona tofauti katika mtihani wa mwaka huu ya primary school na secondary school. Bas, mimi nimefurahi sana. Sasa we have a deal. I do the classrooms, you improve on the academics. Tumekubaliana? So tumekuja hapa sisi wote, na leo pia nimekuja katika kuanza phase 2 ya ile project tulianzisha hapa ya kusaidia wananchi wa sehemu hii, wazazi wenu wapate maji, tuzuie ile mafuriko, wapate maji, watuzalishie mpunga, watuzalishie chakula ingine, ndio tuweze kuhakikisha kwamba tuko na chakula ya kutosha, na vile vile tunaweza kuuza tukaweka pesa kwa mifuko yetu. Tunaelewana jameni? So tunataka tushirikiane namna hiyo. Tumefurahi sana kufika hapa, na mimi nawapenda sana kama watoto wa Kenya. Wale wa primary school, we are going to build 6 new classrooms for the primary school, 4 new classrooms for the secondary school, a laboratory for the secondary school, because we want to improve the conditions of learning in this school. Na hii madarasa tunajenga, madarasa tumejenga sasa 14,000 mpya katika hii process yetu ya CBC kutransition watoto wetu. Najua kuna wale wako primary school watafanya mtihani this year ya grade 8, grade 9, sorry. Na nyinyi pia tunajua ya kwamba from next year we will have now grade 10 for the first time. And we are making arrangements to make sure that there is